Fungua nami katika kitabu cha Kutoka. Fungua nami katika kitabu cha Kutoka, sura yake ni ya 10. Tusome mstari wa 13 na mstari wake wa 14. Exodus chapter 10. Cha tuanze pale na mstari wa 13 na 14. Biblia yangu inasema hivi kwamba basi, ama tuanzie mstari wa 12. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa ama Moses, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri, nzige watokee ili waingie na kula mimea yote nchini na vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Basi Mose akainyosha fimbo yake juu ya nchi ya Misri. Mwenyezi Mungu akaleta upepo toka mashariki na ukavuma juu ya nchi mchana kutwa na usiku kucha. Kulipokucha, ule upepo ukawa umeleta nzige. Ule upepo ukawa umeleta nzige. Mstari wa 14, hao nzige wakaenea kila mahala nchini Misri, wakatua juu ya ardhi yote. Nzige hao walikuwa kundi kubwa kupindukia kiasi ambacho hakijapata kutokea wala hakitatokea tena. Wala hakitatokea tena. Napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba hata hawa nzige ambao wanakuja humu nchini Kenya, kulingana na maandiko, si kama wale walikuja katika nchi ya Misri. Maana maandiko yanasema kwamba hakitawahi tokea tena. Na huu ni wakati ambapo Mungu alikuwa ameghadhabishwa na matendo ya Wamisri, na akafika mahali akakasirika na akaambia Musa, fanya hivi, inua mkono, fanya hivi na vile, ili nzige waje. Nzige walitokea na waliletwa na upepo ambao basi uliwaleta. Na hivyo basi napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kwamba ni Mungu alikuwa ameghadhabishwa nao. Na vile vile pia nafikiria katika taifa letu la Kenya, mambo ambayo yanafanyika, utapata kwamba pia kuna mambo mengi ambayo tumeyatenda ambayo yamemkasirisha Mungu. Na ndiposa basi unapata kwamba upepo umeleta, kwani hao nzige walikuwa wapi miaka hii yote? Na ndio wametokea. Kumaanisha kwamba ni kitu ambacho matendo of course unapoangalia mambo ambayo yanafanyika, vile ambavyo wakati mwingine twamchezea tu Mungu, twakosa kutii neno la Mungu, twakosa kutii Mungu. Wakati huu ambapo basi utapata wizi umeingia mpaka kanisani. Ukisikia mpaka kuna wahuni, wakora, wanaenda wanavamia kanisa, wanaiba vyombo, wanaiba sadaka, wanaiba, wanaenda wanaiba vitu za kanisani. Na hapo kanisani ndio mahali ambapo tulikuwa najua, yani hata kuwe nini hakuwezi ibwa kule, lakini basi ndio unapata kwamba wanaenda kuiba pale. Ni jambo la kushangaza sana. Kwa hivyo basi Mungu alileta upepo kutoka mashariki. Upepo huu ukaleta nzige, na nzige hao wakasababisha hasara kubwa. Na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Alipofika mahali akawahurumia wana wa Israeli, sio wana wa Israeli, wale wa Misri, akawahurumia. Ukisonga mbele, Mungu alipofika mahali akaona kwamba kweli wameteseka vya kutosha, akaona hapa hapana, akawahurumia tu, ni huruma zake tu, akawahurumia tu. Wacha tuvuke hadi mstari wa 19 pale tupate kuona kulifanyikaje. Mstari wake wa 19 na 20, ama tuanzie 18 ndio tuanze upate habari hiyo vizuri. Basi Mose akaondoka kwa Farao akaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu akaleta upepo mkali toka magharibi, ukawainua wale nzige na kuwasukuma kwenye bahari ya Shamu. Hakuna hata nzige mmoja aliyebaki katika nchi nzima ya Misri. Mstari wa 20, lakini Mwenyezi Mungu akamfanya Farao kuwa mkaidi, naye hakuacha Waisraeli. Of course pale unapata kuendelea. Lakini kile ambacho nataka kujuza ni kwamba wakati alipoghadhabika huyu Mungu akaleta upepo wa mashariki, ukaleta nzige. Nzige ni wa kuleta hasara na kadhalika. Lakini Musa alipoomba, na baada ya kuomba Mungu akasikia kuwahurumia kwamba wameteseka vya kutosha, akaleta upepo wa magharibi na ukapata kutoa wale nzige na kuwarudisha wapi? Kule kwenye Red Sea, akawapeleka kwenye Red Sea. Na Biblia inasema kwamba hakuna hata nzige mmoja aliyesalia. Na katika taifa letu la Kenya tumevamiwa na nzige. Naam. Sasa hivi hakuna mtu anayeongea kuhusu nzige kwa sababu kuna uvamizi mwingine mkuu wa coronavirus ama virusi vya corona ambao umetuvamia kama taifa la Kenya. Na asubuhi ya leo naomba kukainukia mtu, tukapate kuinuka kama nchi, tuombe kwamba Bwana, tumeteseka vya kutosha, dunia nzima imeumia vya kutosha, kwa sababu napoangalia Watu kufa kule nchini Italia, watu wanakufa 700 na kwa siku moja, in 24 hours. You know, it is so painful. Unajua familia 700 na wanalia kwa usiku mmoja. It is so painful. Na saa hizo sheria zipo, hawawezi enda zika mpendwa wao kiheshima vile ambavyo wanafikiria. Na ugonjwa huu hauchagui maskini, hauchagui tajiri, hauchagui aliye na pesa, asiye na pesa, mfupi, mrefu, mwembamba, mnono. Na especially wale ambao wana miaka, umri, wana hekima ya kwao, ndio unawafyeka kuwafyeka. Na ndiposa nikawa nahisi kwamba asubuhi ya leo tunaweza amua tukaomba, tunaweza amua tukasimama in the gap, kama vile Musa alipoenda kuombea wana wale wa Misri, alienda kuomba kwa niaba yao na Mungu akasikia kilio chake na Mungu akabadilisha mambo. Tunaweza tukamrudia Mungu tukamwambia, Bwana, leta upepo wa magharibi ukafagie hawa wadudu, hawa wadudu nzige wote, na kusibaki hata mmoja, kama vile ilivyofanyika kwenye maandiko. Vile vile ukafagie virusi vya Corona. Na tunakurudia Bwana, tunakugeukia tukijua kwamba ni wewe uliye Baba unayeweza yote. Kwa hiyo basi, mpendwa msikilizaji, wacha tumrudie Mungu tukijua kwamba ana uwezo wote. Unaweza ukaassume ukasema hii ni kawaida, oh, tunategemea wanasayansi. Ndio, sikatai, dawa si mbaya, lakini hawa wanasayansi pasipo Mungu hawawezi lolote, wanamhitaji Mungu. Ukimwona rais wa Prime Minister wa Italia amefika mahali anaona watu wanakufa, anashindwa kulinda watu wake, mpaka analia, anasema I've tried all I can, nimeshindwa, now nahitaji msaada kutoka kule juu mbinguni. Hakika tunamhitaji Mungu. Tusifike pale Italia amefika. Mungu aturehemu tu. Mungu aturehemu tu. Popote pale ulipo, ni wakati tulilie taifa letu. Ni wakati tuombe kwamba Mungu alete upepo wa magharibi ukapata kufagia chochote kile ambacho si cha kiungu kwa jina la Yesu Kristo. Na najua ni Mungu pekee ndiye suluhisho na ana uwezo wote. Hebu tuombe. Baba, twasema ni asante. Tuomba kwamba Mfalme, katika hali ambayo tunapitia kama nchi, Jehova ni wewe tutategemea. Na najua kwamba ni wewe tu uliye na uwezo wa kukomboa taifa letu. Bwana, ingilia kati na ukatuwezeshe katika hali zote, maana wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Bwana, tuonekanie kama taifa, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Na yote ile ambaye angependa kupeana maisha yake kwake Kristo, ungependa kuokoka kumrudia Kristo, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, naomba unisamehe Baba, nimetenda dhambi nyingi tu, naomba unisamehe. Narejea kwako Yesu, unifanye mwana wako. Naamini ulikufa na ukafufuka Yesu kwa ajili yangu. Naokoka asubuhi ya leo na kuamini, amen. Mungu msaidie mpendwa huyu aliyeokoka, simame kiwokovu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Uliokoka, Mungu akuongoze kwa kanisa utakalomwabudu kwa roho na kweli.